Uliompata mimi kwangu ni mshangao.
Ulishangaa.
Nilishangaa nilipoambiwa kwamba Yohana haongei, nilishtuka sana.
Yohana haongei, ulishtuka sana. Nani alikwambia?
Mama, kwanza nilipata simu nikiwa kazini
Mama. Ulipata simu,
kwamba Yohana amekamatwa huko kwa Mrombo,
amekamatiwa kwa Mrombo,
anafuata barabara, ana mawe anawapiga watu.
anafuata barabara na mawe anawapiga watu.
Nilishtuka sana,
Ulishtuka sana,
nikasema kuna nini?
ukajiuliza kuna nini?
Nilichowaagiza wale watu, niliwaambia mshikeni basi, mwekeni kwenye gari
Ukawaambia watu wamkamate,
na wamweke kwenye gari wampeleke Duka Bovu.
wampeleke duka bovu.
Nikapiga simu nyumbani, watu wakampokea pale na apelekwe nyumbani.
Watu wakampokea wakampeleka nyumbani.
Lakini siku ya Jumamosi nilienda nyumbani asubuhi sana, nikamchukua nikampeleka hospitalini.
Wakampeleka hospitalini,
Siku hiyo sikubahatika kumpata yule specialist wa mambo ya kichwa.
mambo ya kichwa.
Nilienda Kaloleni, wakaniambia huyo bwana anapatikana hospitali ile iliyoko Kilombero.
Ndio,
Nikampeleka kule, hakupata vipimo.
ndio,
Lakini yule bwana aliwasiliana na dokta.
ndio.
Dokta akasema kwamba, akaelekeza kwamba sindano fulani mpigeni,
Wakampiga sindano
na vidonge vya aina tatu akampa.
na vidonge vya aina tatu, maana yake vya kichaa,
Nikaambiwa akatumie kwa muda wa wiki mbili, alafu nimrudishe.
akatumie kwa aina wiki mbili.
Wiki mbili ili nimrudishe tena.
Ndio.
Lakini kabla ya hizo siku mama akanipigia kwamba kuna mahali nitampeleka.
Kuna mahali utampeleka. Safi kabisa. Mama ndo akakwambia kuna mahali utampeleka,
Nikamwambia haya mpeleke,
ukamwambia haya mpeleke,
lakini hizo dawa siache.
lakini hizo dawa asiache.
Basi baada ya kupelekwa jioni nikapiga simu kwamba Yohana anaongea.
Pigie Yesu. Twakupa.
Nilimshukuru Mungu sana.
Wakakwambia Yohana anafanya nini?
Yohana hivi sasa anaongea.
Aliyekwambia ni nani?
Mama na yule mdogo wake aliyemleta Yohana.
Ehe. Wakasema Yohana anaongea.
Yohana anaongea. Nikawa nashangaa anaongeaje?
Anaongeaje na mtu alikuwa haongei?
Yule asubuhi ya siku ya pili mdogo wake akaniambia, Yohana ameniambia tafuta dume wa tufuge dume tukalime tuoteshe sasa shambani. Mimi nikabaki nimeshangaa, nikasema basi ni Mungu amemgusa, kwa sababu alikuwa haongei na sasa naona anaongea na mpaka anawaambia watu tukalime. Si unaona hata ufahamu umemrudi?
Ufahamu umerudi.
Umemrudi kwa sababu ulipotea. Mimi nilipompeleka hospitalini nilikuwa namshika, na kila anapoenda akiona chochote anainama, anaokota, anaweka mfukoni kuonyesha kwamba amekuwa kichaa kabisa.
Amekuwa kichaa.
Kwa hiyo kwa hili tukio lililompata huyu mwanangu na hali alionayo leo, Mungu namshukuru sana. Nasema kabisa Mungu apewe sifa. Kwa sababu sio jambo rahisi. Nilipomuona jinsi anavyookota vitu na kuweka mfukoni, nisema sasa hata hawa wanaoonaka huku mjini ni hivyo hivyo.
Hadi ukashangaa. Unajua, si unajua huyu baba apate picha eh? Yaani mtoto wake amekuwa mzima, ghafla amekuwa kichaa, anaokota mawe, anafanyaje? Anajiuliza hivi, na watu wengine huko mjini ndio wanavyoanza. Kwa hiyo ukawa unajiuliza baba,
Nikawa nasema sasa atarudije kuwa mtu mzima kwa hii hali aliyompata.
jamani. Kwa hiyo uliposikia amepona, wewe ulisikiaje moyoni mwako?
Nilifurahi sana.
Ulifurahi sana. Mpigie Yesu makofi.
Unajua ndugu zangu, mtu yeye tu ndiye anayeweza kuhudumia maisha yake, mtu binafsi. Na Ukija kumwona mtu mzima amerudi kuwa kama haeleweki, lazima upate mshangao na ushtuke, kwa sababu huwezi kuendeleza familia yake. Yeye peke yake ndiye anajua kuendeleza familia yake. Kwa hiyo nilijiona kama sasa nimebeba mzigo mbaya na mzito ambao sijui nani atanisaidia. Lakini unaona basi kazi ya Mungu mara moja ilikuwa
Baba, sifa na utukufu tunamrudishia nani?
tunamrudishia Mungu peke yake.
Amina. Kidogo mke wake anaweza kuongea? Eti mke wake. Jitahidi, ongea hata kilugha tunajua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, mume wangu amefunguliwa.
Na yule mdogo wake naweza ongea?
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru kakaangu amepona.
Sifa tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Hebu tupe Yohana, labda hatujasikia sauti kwa sababu kwa haongei. Hebu labda, hebu karibu. Karibu. Hebu kuna kitu unaweza ukaambia kanisa? Karibu.
Ndio.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe bado hujarudishiwa sauti. Hebu ongea tusikie sauti ya mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli shetani ni muongo. Hebu sema shetani wewe ni muongo.
Kwa jina naitwa Yohana.
Ni baba wa uongo. Hautafanikiwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Hebu tuambie kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yohana Richard. Nimetokea Dukagogo, kijiji cha Dar es Salaam.
Ndio.
Nilikuwa nauma sana, ila kwa sikujua kwamba mimi naumwa.
Unaona?
Maana ugonjwa huu ulinianza muda wa saa 10 siku ya Alhamisi.
Siku ya Alhamisi.
Siku ya Alhamisi saa 10 jioni.
Ehe, ulikuwa wapi?
Nilitoka nyumbani asubuhi, tulikuwa nyumbani tu tumekaa, mara kidogo mvua ikanyesha mchana. Tukaenda boma moja ya jirani pale, tukakaa, tukarudi nyumbani. Kuna simu yangu nilidondoshea kwenye maji siku ya Jumanne nikiwa kazini. Nikamwomba mama watoto wangu, mke wangu simu yake, nikamwambia nipe simu yako niitumie niipeleke ya kwangu kwenye fundi.
Ndio.
Ndio nikapokea simu yake ya kwangu, nikawa nimebeba niipeleka fundi hapo Dukagogo.
Ndio.
Nikatoka nyumbani muda wa saa 9 naelekea Dukagogo. Nikaenda, kuna shule moja inaitwa Losingira. Nilipofika kwenye shule nikaona mvua imekuja nyuma inanifuata, na huku mbele tena kuna wingu limekuja, lakini sio la mvua, ni kama vile ukungu. Nikawa naikimbilia pale shuleni ili nijikinge mvua.
Ndio.
Mara kidogo hii ukungu ya mbele iliponikuta ikabadilika ikawa kitambaa cheusi ikanipiga. Ndio nikakosa ufahamu pale mpaka na siku ya nilipoletwa hapa Jumatano sina tena ufahamu kabisa. Nilikaa pale nilipopigwa na ile kitambaa, nilianguka chini nikajigaragaraza chini.
Ukawa yaani ulipoanguka ulikuwa peke yako.
Nilikuwa peke yangu hapo, ndio ufahamu inaanza kuondoka, nikawa nagaragaza chini. Hapo sasa sikuwa tena nafahamu kama nilielekea wapi, sikujua tena mpaka ninaposikia kwamba nimekuja kuokotwa huko Morombo. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni Yesu makofi.
Yaani imebidi awaambie mpigie Yesu nini? Wafikiria, nyuma mvua inakuja, mbele ni ukungu, ghafla ikabadilika ikawa nini?
Kitambaa
Kitambaa cheusi. Uchawi wa kutumia anga. Umesikia? Ndio maana tunakomboa hali ya hewa. Wangapi wanaomba hayo maombi? Nakomboa hali ya hewa. Mnakomboa kweli? Oh. Na watu wanaitwa mwanamvua wachawi. Wewe fikiria. Sasa nyuma mvua, mbele wingu, ghafla kitambaa, ufahamu ukaondoka. Ehe.
Kwa hiyo nilipoletwa hapa mimi sikuwa na ufahamu kabisa.
Yaani hata ulipokuwa unaletwa hapa kanisani haukujua unaenda wapi.
Sikujua lolote wala nilipoanza kuona, nilipopata ufahamu nilishangaa kwamba huku ni wapi.
Uliuliza.
Ndio wakati tunarudi nyumbani nilikuwa namuuliza mama kwamba huku ni wapi na nani alinileta huku.
Wakati Ameshafunguliwa, ndio kaanza kuuliza hapa ni wapi.
Ndio. Ndio.
Sema Yesu asante.
Sasa.
Sema tena Yesu asante.
Sasa.
Wewe fikiria huyu baba ndio mtoto wake Marango. Mama yake nadhani mlimuona amepata changamoto, angekuwepo. Nadhani wiki ijayo atakuwepo. Bwana asifiwe. Lakini yule mama alikuwa analia na garagara, yaani akiona huyu anaongea haelewi, anatamani tena amuongeleshe, anafikiri labda ni hajaongea vizuri, anamwambia kwa kilugha. Alikuwa anakuambia nini? Yohana alikuwa anakuambia nini pale?
Alikuwa ananiongelesha kilugha tu.
Ehe.
Ndio.
Anasema ni wewe umepona.
Ndio.
Yohana, sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Mwenyezi Mungu.
Na utamfanyia nini huyu Yesu?
Nitamtukuza tu maishani mwangu yote.
Utamtumikia. Kwa sababu hana cha kumpa. Wafikiria ni kijana alikuwa anakota makopo, akawa kichaa, akaanza kuongea peke yake mpaka yani anatoka kule duka bovu anakuja mpaka Morombo, hajui anaenda wapi. Na kuna siku huu mkono ulikuwa umekuwaje? Kwa sababu mkono alikuwa ashiki, ni kama alikuwa ameanza kuparalyze. Mkono ilikuwaje? Mke wake uliona hiyo mkono ilikuwaje?
Alipoamka usiku akasema ameng'atwa na mbwa. Alisema ameng'atwa na mbwa usiku.
Aling'atwa na mbwa.
Usiku.
Fikiria, amepigwa kitambaa cheusi, bado wale mbwa wakaja kumng'ata usiku, na walipomng'ata mkono ukafanyaje?
Ukavimba.
Ukavimba. Kwa hiyo alikuja kama hawezi kushika. Hawezi kushika. Unaitwa nani? Richard. Mtoto wako ameponea kwenye madhabahu ya uponyaji. Unasikia? Yesu amemponya. Lakini